Yo, leo ni siku nyingine tena baada ya jana kumsikiliza kiongozi hapa kutuhadisia yale yote aliyotokea mpaka ikafikia akaenda huko kwa waganga nini, yote hiyo katika kutafuta riziki. Sasa na leo tunaendelea tena, atupe tulipoishia jana na nini kilitokea nini na nini ambapo mimi na wewe tunataka kusikiliza na kusikia kutoka kwake. Karibu kiongozi.
Asante. Mimi kwanza naanza kwa kumshukuru Mungu kwa sababu yeye ndio mjaa wa rehema.
Ndio.
Ya mimi toka jana nipo fresh na leo nimeamka fresh, namshukuru Mungu na nashukuru kwa kuendelea kuja kuendelea tuendeleze kipindi chetu ambacho kitawafafanulia mambo ambayo walikuwa hawajui na muda mwingine tu kuwaweka sawa ili wafahamu dunia mambo yanavyoenda kiduniani, kwa sababu kuna vitu vingi watu wanapitia, lakini kuna watu wengi lazima wajifunze kupitia hii dunia mpaka wanapoacha dunia wamekuwa wamejifunza vitu vingi.
Kabisa.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba tukae kwa kutulia tukusikize story yetu.
Tukae kwa kutulia. Na mimi nimekaa siku moja tu jana kulala, lakini nimeona wewe ni maarufu sana hapa kwenu.
Ndio.
Wewe ni kama unaonekana mtu mkubwa sana Kagera. Hii inatokana na hizo sababu za kwamba mara ya kwanza ulikuwa Doni ama
Naweza kusema kwamba aha, unasikia tu Lwege Doni
Lwege Doni.
au Don Lwege.
Ndio, ndio.
Kutokana na hii situation nilokupa kwamba nilikuwa kidogo na pesa, lakini kidogo imenipa stress sana hii issue, lakini mwisho wa siku nimetafuta counseling nini, nimekanseliwa. Kwa sasa hivi nipo safi, nipo sana, naona kama maisha yangu kama kawaida, naishi maisha yangu ya kawaida, na hii yote naweza kusema kwamba inatokana tu na maisha tunayopitia, kwa umaarufu wangu na mimi nilivyokuwa mcheshi, mimi ni mcheshi sana naweza kusema.
Basi sawa, tuendelee tulipoishia jana pale.
Tulipoishia jana pale kwamba yule mwanamke nikaa nimempa 100,000, nilipompa 100,000 akaenda akakuta 500, lakini akustuka. Akustuka kwa maana gani? Alihisi labda hela amepoteza, labda hela imedondoka, lakini mimi kuna vitu ambavyo nimempa ile hela ambayo kwake yeye anaona kama hela, lakini kumbe si, ni pesa tu ndogo sana. Yeye kwake anaona kama 100,000.
Kwa macho ya nyama.
Na hapo tunazungumzia miaka 90.
Ndio.
92, 91 humo miaka hiyo. Unaona bwana. Kwa hiyo kwa macho yeye ya nyama aliona ni hela nyingi sana, hela ndefu sana, lakini kumbe sio hela ndefu wala sio hela kusema labda hela ni nyingi, hapana. Kwa hivyo kakula akaona jero na akustuka sana, lakini alihisi kawaida tu. Siku nyingine nikawa nimempigia tena kwa mara ya pili, nikawa nimetaka aje tuje kwa sababu yeye anakujaga sana sana kwa ajili ya ni shida zake, sababu alikuja mwisho siku kama amefilisika kimtindo, naye mwenyewe familia yake kidogo ikawa, sababu yeye aliolewa na kina akazaa tena watoto kama watatu huko alipomchukulia huyo rafiki yangu huyo mwanamke.
Ndio.
Kwa hiyo nikaja nikamleta tena kwa mara ya pili, nikamleta tena. Sasa waga mimi kama nilivyokuambia, nilivyotoka kule nilikuwa kuna vidaa ambazo nimetengenezewa na yule nyoka ambayo nilikwambia, yule nyoka ambaye nilikuwa nasaidia naye kwenye masuala sana sana ya dawa, kufumbua dawa, kutengeneza dawa. Kwa mwisho wa siku mimi nikamuita akaja pale, nikamtengenezea dawa ambayo hiyo dawa ambapo mimi nikisex naye namwachia mikosi, ambapo mtu yote anayekuja akasex naye tena atapata mikosi. Sijui unanielewa nikisema hivyo? Yaani kwamba mimi kama mimi alinipa mimi mkosi na mimi nikaenda nikatolewa ile mikosi, basi mimi natafuta najiweka kwenye uume wangu ile zile dawa, alafu na sex naye.
Nakuelewa. Ndio.
Nisha sex naye kwa namwachia lahana au mikosi. Endapo akisex na mwanaume mwingine kitachomkuta ni balaa zito. Basi mimi nikafanya kama ninavyotaka kufanya. Siku ile kabla ya kuja nikatengeneza hizo dawa zangu, nilipozitengeneza zile dawa nikazipaka vizuri, alivyokuja mimi nikamemtupia hizo mambo.
Na katika baadhi ya hayo mabalaa unazungumzia kwamba hiyo dawa ukipaka katika uume wako na ukimuingilia wewe mwanamke, atapokuja kukutana na mwanaume mwingine umesema atakuta balaa zito. Mfano wa mabalaa hayo ni kama yapi yani?
Sasa ndo naenda huko mbele tutafahamu zaidi ndugu mtangazaji.
Sawa.
Kwa hiyo nilivyojaribu sasa kumwekea zile dawa na kuanza sasa kumsikilizia inakuwaje. Alipofika kule kwa mume wake tena naye akaja akasex. Sasa akisex yule mume wake, mwisho wa siku anapata vitu ambavyo vifuatavyo. Kwanza kabisa mume wake unaanza kutoka usaha na damu.
Ndio.
Usaha na damu. Anaweza kahisi yeye akahisi kama labda magono haya, makaswende, sijui manini, ma UTI manini.
Gono labda. Ndio.
Akaenda nenda hospitali, anaenda anatumia dawa, lakini kama ajiongezea tu ile situation. Kwa mwisho wa siku nikampiga na ya mwisho ambayo hiyo ndio ilikuwa takatifu sana, ambayo hiyo kwa hiyo ndio alikuja hadi akaomba hadi msamaha. Kama nilimuanisi fulani, kwa maana ya anasikia hamu ya nguvu za kiume, kwamba anasikia hamu ya kufanya tendo, lakini hawezi sasa kufanyaje kuisimamisha uume wake vizuri.
Tena uume hausimami yani.
Uume wake unakuwa kidogo una shida. Sasa hiyo okay, ilikuwa inamfanya ni changamoto yake kubwa sana, ajui anzie wapi, ajui sababu ni nini. Alivyoenda kwa mtaalamu wake huko, kwa sababu alihangaika kama miezi miwili, kama sio miwili basi mitatu, alihangaika sana.
Ndio.
Alivyoenda kwa mtaalamu wake, akaenda akaambiwa, bwana, kuna mtu amekuwekea hiyo issue, na hiyo issue imepitiwa kwa mke wako. Wewe mke wako amefanya na mtu ambaye ulikuwa una kisasi naye,
Ambaye ni wewe hapo.
ambao ni mimi. Sasa kwa anavyoambiwa vile, akawa ameshaelewa moja kwa moja ni nani. Akawa amepata maelekezo, akasema mimi siwezi kuuzi hiyo dawa, imetoka sehemu ambazo mwenyewe ndo huko huko unapochukulia hayo mambo yangu, yaani imetoka kuzimu kukubwa, kwenye ukubwa. Kwa hiyo uwezo kwa kutoa.
Kumemzidi yeye uwezo.
Kwa hiyo mimi cha kufanya, akaambia wewe cha kufanya tu na kumuomba, nimeenda kumuomba msamaha, hiyo dawa yeye ndo akaitengeneza na yeye ndo anajua jinsi ya kufanyaje kutoa. Basi jamaa anashindwa sasa anzie wapi? Yaani akaja na jaziba kwa yule mwanamke, kwa sababu ujue hizo situation kama hiyo, kwa moja kwa moja inaonekana ndani ya familia pale kuna mtu ndo amefanyaje, ameleta huo uhasama mpaka yeye kuwa katika hali ile. Kwa akaja akamsema yule mwanamke, basi ukawa ni ugomvi ndani ta fulani, lakini mwisho wa siku ikabidi wafikie tu maleo, wafikie tu mwafaka kwamba bwana tumfate tu, ndo mimi sasa nifate waniombe msamaha. Lakini kumbuka fezea za nyuma zile unazikumbuka nilizokuhadisia, zile fezea za nyuma ambapo kulifika hatua mpaka yule mwanamume akaa tena mwisho wa siku ananunulia mimi suti.
Ndio. Mpaka suti uende kwenye harusi yake.
Tena kipindi kile sio suti, ile kaunda suti. Kaunda suti tofauti ilikuwa na suti unajua.
Kaunda suti plus na nauli.
Kaunda suti bwana ilikuwa kama nilivyohadisia muda ule, kaunda suti ilikuwa ndio ya fahari kulishinda hata suti.
Ndio, ndio.
Sisi vijana sasa hivi ndio tunavaa suti bwana.
Ndio, ndio.
Unaona bwana. Kwa mwisho wa siku akawa amejadiliana na kwenye familia yake, ameona sasa hapa hakuna situation nyingine zaidi ya kumuomba msamaha. Kumuomba msamaha yule mwanaume hawezi kutoka moja kwa moja kuja kuniomba msamaha. Kwanza lazima amtume yule mwanamke kuja kuniomba mimi msamaha.
Mtuma mwanamke wake.
Basi amekuja kwangu mimi akaamini. Akawa sasa amekuja kwa njia ya upole, kwa sababu ujue mtu hii situation hadisia hapo, ujue mtu anakuja kumfuata huyo mtu ni mtu wa aina gani, tofauti na mtu wa zamani. Kwa hiyo lazima ukiwa na pesa lazima aheshimike sana. Yaani kama mimi nakusii wewe bado kijana mdogo sana, lakini kama ikifika hatua wewe tafuta, fanya changamoto zako zote, ishi na nini, jitahidi sana utafute hela kwa njia ya amani au kwa njia halali, lakini pia utafute hela ziwe nyingi, utaheshimika sana.
Pia halali.
Pesa inaheshimisha sana sana. Yaani nasema hivi, narudia tena mara pili kwamba pesa, ndio maana akasema pesa ni shetani. Walikuwa na maana sana. Pesa inakuamua chochote cha kufanya, na pesa inakuonesha kwamba unataka nini kwa muda gani, na watu wanakuheshimu kwa vitu kwa muda gani na kwa hali gani, wanakupa heshima kiasi kikubwa sana.
Yaani kiufupi pesa inakuheshimisha yani.
Sana, inakuwa kama mtukufu, unatukuzwa.
Ndio.
Je, baada ya Mungu ni pesa? Au niseme pesa ipo juu ya Mungu?
Kwa nini?
Yaani vinashabaana. Unajua kuna mtu ana imani kuliko pesa. Unajua, yaani namaanisha hivi kwamba kuna watu wana imani na pesa kuliko kushinda hata Mungu. Yaani pesa wanaiweka mbele. Kwa mtu ukimiliki pesa na kuona ndio Mungu wa pili.
Sawa sawa, tuendelee sasa.
Kwa akaja akanifuata mimi moja kwa moja, aliponifuata akaniambia kwamba bwana, samahani, kwanza neno samahani, tumeenda kwa mtaalamu, tumegundua wewe ndio umefanya shughuli moja mbili tatu. Nichomwambia mimi nikamwambia sasa ukija wewe kwa njia hiyo kwamba umeshuhudia, unipe vithibitisho kama mimi kweli nimefanya hiyo issue. Nikaa kama nimemkataa, kama amelalamika sana kwamba bwana, sisi mpaka tunafanya hivyo, je, tumeshuhudia, naomba tusaidie, na mwanamume wangu anashindwa kuja kukwambia, ndio maana akanituma mimi. Nikamwambia basi unajua kipindi cha nyuma, nikamwambia kabisa kipindi cha nyuma ulikuwa unanitesa sana, na sababu ya kunitesa sio sababu nyingine, sababu nilikuwa na pesa. Na mimi nikamwambia sasa hivi mimi na pesa. Naona bwana pesa mimi ninayo. Achoniambia akaniambia basi sawa, tuzungumze sasa kiutu uzima, kwa sababu wote tusha yani mimi ndo nimekosa, kwa sababu ndani hata familia yangu na wanaonekana mimi ndo mbaya, mimi ndo sababu, mimi ndo chanzo. Kwa hiyo naomba unisaidie basi umrudishe katika hali yake yule mwanaume wangu. Nikamwambia basi kwa vile yeye ndo kafanya hilo tatizo, basi mwambie aje. Akawa mwisho wa siku akawa amekuja mpaka pale, alipokuja mpaka pale Nika wote wamekuja wawili, wote wawili. Yani nikikumbuka situation na mimi kidogo na inanihuzunisha kwa sababu ni situation ambayo kwa kweli nimeifanya katika matukio yangu ambayo nimeyafanya na yenyewe situation hii na mimi hii waga inaniumiza sana, lakini sina jinsi, lazima nihadisie na nisimulie ilivyokuwa.
Ndio.
Basi nikaambia kwa sasa hivi wakaja yule mwanaume kwa sababu mimi nishafunguka moja kwa moja, nikamwambia basi sawa, wewe muite aje afanyaje, aje ni mtoe. Nikaa nimelizia, akaenda wamuita, akaja mpaka pale. Kwa kweli nilimuonea huruma, lakini kwa vile nikikumbuka yale mambo ya nyuma yaliyotokea nini na nini, nikaona huruma sio, yani huruma sio kitu ambacho kilikaa ndani ya moyo wangu kumfanyia huruma ule mwanaume. Kwa hiyo nikasema acha nifanyie ukatili wa aina yake. Basi nikapanga siku, nikamwambia mje siku fulani, saa fulani, muda gani, mje niwafanyie hiyo dawa. Walivyokuja nikamwambia sasa hiyo dawa naitoa kwa njia nyingi nyingi tofauti kabisa ninavyofikiria nyie. Nikamwambia wote vueni nguo,
Wote vueni nguo.
wote kuanzia mwanamke na mwanaume wake, wakavua wote nguo. Hiyo kwa sababu watafanyaje sasa? Hamna jinsi, lengo lake ni apone yule mwanamke. Wote wakavua nguo, wakawa uchi wa mnyama, utupu kabisa.
Utupu.
Kuvua nguo, nikamwambia mwanaume ule, geuka nyuma. Mwanamke sasa mke wake akasema unataka mfanye nini mume wangu? Hiyo dawa kweli unaitoa kwa njia hiyo, unaizidisha kwa njia eh? Nikamwambia hamna. Sasa kama mmeona haiwezekani, basi mimi niwaruhusu mnaweza mkaenda, kwa sababu mimi nilikuwa nafanya hivi na hapa nimewasamehe sana, kwa sababu hiyo ndio sababu alifika hatua mpaka hatua ya mwisho, mtu analia, mwanamke analia kila siku kuja kuomba msamaha kila siku, bwana tutarudia tena, naomba umsaidie, umsaidie.
Kama mtaki tiba mnaweza mkaenda.
Sasa mwisho wa siku kama mnaona si sio, hamna jambo sahihi, mnaona kuja kulifuata, mnaona haina maana, basi mnaweza mkaenda mkaendelea kuzidi kuteseka. Basi yule mwanaume akasema, akamwambia mke wake huko analia, akamwambia acha adhabu tuitumikie. Ndio swala alilomwambia, akamwambia acha adhabu tuitumikie.
Tuitumikie.
Yule mwanaume akageuka nyuma, nikachukua dawa yangu ambayo ilikuwa na vichupa zangu vitatu. Naweza nikasiviongee hivyo vichupa ambavyo ni jina la dawa ambayo nimeviandika. Vichupa vyangu vitatu nikaa nimechanganya kwenye ile dawa. Kuna nyingine
Na hizo dawa zilikuwa zimetoka moja kwa moja kwa babu leo.
moja kwa moja nilikuwa nazo ambazo ni vichupa vitatu.
Ndio.
Zote zimeandikwa dawa zangu ambazo najua mimi mwenyewe ambazo zimetengenezwa special kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Nikachukua nikazichanganya, nikaa nimeipaka kwenye uume wangu. Sasa nikamfanya sasa kama kilainishi kile mafuta yale ambayo nilikwambia mafuta na hizo dawa, au kama kilainishi, kwa sababu nikamwingilia kinyume na maumbile yule mwanaume. Akamwambia sasa hapa ndo natoa. Kwanza unajua ilikuwa ngumu kwa sababu yeye ndo kwanza anaanza ile hali. Kwa hiyo ilikuwa kwa kweli ilikuwa aliumia sana, alipata maumivu sana, lakini nikasema kwa sababu yeye anataka tiba, lazima na tiba inatolewa kwa njia hiyo.
Ni ngumu, ni ngumu.
Unaona bwana, kwa hiyo nikawa ninapeleka uume wangu kwa nguvu ili sasa ni muumize. Yaani kipindi anavolia mimi sasa ndo furaha yangu. Alafu mwisho wa siku
Kwa hiyo wewe ulikuwa unampa tiba, lakini mbali na tiba ulikuwa kama unamkomoa hivi.
tiba na komoa na furaha yangu pia. Na sasa yule mwanamke kwa sababu naye alivua nguo, nikamwambia sasa wewe shughuli yako itakuwa ni moja tu. Kipindi namuingilia mwanaume wako huyu mwenzako huyu, atakuwa huyu mwanamke wake atakuwa anasafisha kwa mdomo wake. Kwa maana vichembechembe vya mavi vinaingia kwenye uume. Kwa hiyo yule mwanamke anakuwa kama anasafisha. Kwa hiyo nikiona kidogo labda vimeingia, naambia anasafisha. Kila anasafisha, napaka mafuta yangu, nafanya tiba kwa njia ya mdomo.
Anasafisha kwa njia gani?
Nasafisha kwa njia ya mdomo. Baada ya pale nikamwambia sasa wewe tayari na wewe sasa geuka nyuma, niangalie usoni, alafu mwanamke sasa geuka tena nyuma. Na ule kama nilivyomfanya kama mumeo nilivyomfanya, basi nikamfanya naye mwanamke wake. Na yeye nikamwambia sasa na wewe shughuli yako sasa utakuwa kwamba sasa wewe ushamaliza kusafisha, namuingilia mwanamke wake, na sasa mwanaume anakuwa sasa anasafisha kwa njia ya mdomo. Sasa akaja akawa yule sasa anaona kama kinyaa. Unajua kwanza sio lazima. Mimi nikamwambia kama mtaki kusafisha basi mimi niendelee kushuhudia isiishe. Aka da hivi nitombo nisamee nitatulia, akamwambia safisha hapa. Basi anasafisha kinyaa kwa kiuoga, nikana unaona Oh, ikifika situation kama hiyo waga kwa kweli waga naumia sana, lakini unajua matukio kama haya na hadisia kama nilivyosema, story itakuwa ni ndefu na matukio yatakuwa ni mengi. Kwa hiyo hii tu ni tukio ambalo kwangu mimi ndio nalikumbuka na ambalo nimelifanya, ambao kwa kweli ni situation kubwa sana ambayo nimewafanyia wale watu. Basi nilivyofanya.